Bora upweke angalau, bora upweke angalau, bora upweke angalau, mina furaha. Ngoma inaitwa Upweke, ni ya kwake Chris Jabari. Leo tunakutana kwenye Imeisha, ikiwa ni Novemba 19 ya mwaka 2021. Tunakwenda kutazama yale matokeo ya kwenye mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa ni mzunguko wa sita ambao umeweza kuchezwa siku ya leo kwenye viwanja vitatu. Ilikuwa ni uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, uwanja wa Ushirika Moshi, pamoja na ule uwanja wa Nelson Mandela kule Songea. Na tukianza na mchezo wa kwanza kabisa ambao ulianza kuchezwa siku ya leo, mchezo wa Tanzania Prisons vs Mbeya Kwanza ulichezwa uwanja wa Nelson Mandela Songea, na dakika 90 zikakamilika, Tanzania Prisons 2 Mbeya Kwanza 1. Mabao ya Tanzania Prisons yalifungwa na Doto dakika 29 pamoja na Jeremia dakika ya 90, au lile la Mbeya Kwanza lilikuwa ni la kujifunga kupitia kwa Mwihambi dakika ya 26. Na mchezo mwingine wa Polisi Tanzania uliochezwa uwanja wa Ushirika Moshi, Polisi Tanzania iliweza kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Coastal Union ya kule Tanga Mkwakwani, ambako kunakuwa kuna vurugu mechi, na bao lilifungwa na Benedicta Jacob dakika ya 46. Alafu mchezo mwingine ambao ulikuwa ni mchezo wa tatu kwa siku hii ya leo ya Novemba 19 mwaka 2021 ulichezwa uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Dakika 90 zilikamilika, Ruvu Shooting 1 Simba 3. Hii ilikuwa inaitwa El Clasico ya Dar es Salaam. Unajua kwa nini ilipewa jina la El Clasico ya Dar es Salaam? Kwamba Ruvu Shooting wao sera yao ni pira la Barcelona. Barcelona ya Bongo iliweza kukutana na Simba ambao inanolewa na kocha Pablo Franco. Huyo kwenye CV yake inaonyesha aliweza kuinoa Real Madrid. Kwa hiyo Real Madrid leo ilikuwa inawakilishwa na kocha wao ambaye ashawahi kuifundisha. Sasa akawa anacheza na Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo, ile ya Masau Bwire. Dakika 90 zikakamilika, Ruvu Shooting 1 Simba 3. Sasa tunakwenda kuangalia namna ambavyo ilikuwa imeisha siku ya leo ndani ya dakika 90. Tunaona kwamba Coastal Union imeweza kushinda kwa mara ya kwanza na kusepa na pointi 3, kwa sababu katika mechi 5 ambazo ilikuwa imecheza hapo awali ilikuwa haijaambulia ushindi. Kwa huu ni ushindi wake wa kwanza kwa msimu wa 2020-21, na ni bao lake la pili pia imeweza kushinda leo, ambapo bao la kwanza lilifungwa na Hansi Masudi kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, na dakika 90 zilikamilika, Coastal Union 1 Azam FC 1. Na leo ni bao la pili kwa Coastal Union ya Tanga. Alafu Tanzania Prison wao wamesepa na pointi 3, wamezibakiza pale pale uwanja wa Nelson Mandela. Na wao pia ni ushindi wao wa mara ya kwanza kwa mzunguko wa sita huu, kwa sababu walikuwa wamecheza mechi 5 bila kuambulia ushindi. Leo wameweza kushinda mbele ya Mbeya Kwanza kwa ushindi wa mabao 2-1 na kubakiza pointi 3 pale pale uwanja wa Nelson Mandela. Ndio hivyo ambavyo iliweza kuisha katika uwanja wa Nelson Mandela. Uwanja wa CCM Kirumba uliweza kuisha kibabe sana, kwa sababu ulikuwa ni mmoja ya mchezo ambao ulifuatiliwa na wadau wengi na mashabiki waliojitokeza uwanja wa CCM Kirumba walikuwa ni wengi. Ruvu Shooting wao walikuwa wanasema kwamba hawana shida ya fedha, hawana shida ya shilingi, kwa sababu wao wako vizuri, wana udhamini mzuri, wana wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri. Lakini mwisho wa siku Barcelona wameweza kupoteza mbele ya Real Madrid. Tunaona kwamba Ruvu Shooting wameweza kuendeleza ule ubabe wao wa kuwatungua makipa wale imara langoni kwa timu hizi kubwa za Simba na Yanga, ambapo Shabani Msala yeye alianza kumtungua Diarra Djigui kwenye mchezo uliochezwa uwanja wa Mkapa, ambapo ubao wa uwanja wa Mkapa baada ya dakika 90 ulisoma Yanga 3 Ruvu Shooting 1. Alikuwa ni Shabani Msala ambaye alitibua ile rekodi ya Diarra kucheza mechi 5. Katika mechi 5 ambazo alikuwa amecheza ni 4 alikuwa hajafungwa, lakini kwenye mechi ya 5 Diarra akafungwa na hao hao Ruvu Shooting. Sasa akabaki Aishi Manula, Tanzania 1, anapenda kujiita Air Manula. Kwenye mchezo wa leo ameweza kushuhudia nyavu zikitikiswa baada ya Elias Maguri kuweza kumtungua dakika ya 70. Dakika ya 70 aliweza kumtungua na Aishi Manula. Kwa leo kwenye mchezo wake wa sita ameweza kuokota mpira wavuni. Kwa hiyo Aishi Manula mpaka sasa ana clean sheet 5, yani amecheza mechi 5 bila kufungwa na mechi yake ya sita kafungwa. Alafu Diarra wa Yanga ana clean sheet 4, amecheza mechi 5 amefungwa mechi moja na mechi 4 hajafungwa. Na uzuri ni kwamba kwenye mchezo wa leo wa Ruvu Shooting versus Simba uliandika rekodi kibao sana. Tumeona Simba kwa mara ya kwanza imeweza kushinda mabao zaidi ya mawili na huku mfungaji mmoja akifunga mabao zaidi ya mawili kwenye mchezo mmoja, kwa sababu kwenye mechi 5 ambazo zilikuwa zimepita Simba ilikuwa haijaweza kushinda mabao zaidi ya mawili, na ushindi wake wa kwanza ilishinda mbele ya Dodoma Jiji kwa kupata bao 1-0. Alafu ushindi wake wa pili ilikuwa ni dhidi ya Namungo FC ambapo iliweza kushinda bao 1-0, na hata ilipocheza na Polisi Tanzania iliweza kushinda bao 1-0. Kwa hiyo Simba wao walikuwa wanakwenda kwa mwendo wa 1-1-1, na mtupiaji mwenye mabao mengi ndani ya Simba katika hizo mechi ambazo walikuwa wamecheza alikuwa ni Meddie Kagere, yeye alikuwa na mabao mawili na leo kaongeza mabao mengine mawili. Kwa hiyo kwenye mchezo mmoja ameweza kufunga mabao mawili na ameweza kutoa pasi moja ya bao ambalo bao limefungwa na Akibu Dennis. Kwa hiyo kwa upande wa Simba, nyota wa mchezo wa leo aliyemaliza mchezo alikuwa ni Kagere kwa sababu kafunga mabao mawili na ametoa pasi moja ya bao. Weka kando hiyo, tazama na namna ambavyo nyota wa mchezo kwa upande wa Ruvu Shooting, huyu tunamzungumzia kipa huyu Makaka, Mohamed Makaka, yeye ameweza kuwa shujaa kwa sababu kipindi cha kwanza aliweza kuokoa michomo hatari kabisa ambayo alikuwa anaingia kwenye lango lake, michomo minne. Aliweza kuokoa mchomo wa Kibu Dennis, aliweza kuokoa mchomo wa Kagere, aliweza kufanya save nzuri sana na kuweza kutimiza majukumu yake. Anastahili pongezi na anakumbukwa pia hata walipokutana na Yanga aliweza kuokoa michomo 7 ya Fiston Mayele man to man. Kwa hiyo kijana yuko vizuri, anastahili pongezi kwa kutimiza majukumu yake. Na tukitazama kingine ni kwamba Ruvu Shooting na Simba ni mchezo ambao uligawanyika kwa vipindi viwili. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni mali ya Simba, alafu kipindi cha pili kikawa ni mali ya Ruvu Shooting. Umeona? Yaani ndani ya zile dakika 45 Simba wao waliweza kumiliki kipindi cha kwanza, waliweza kucheza vizuri na kuweza kutumia yale makosa ambayo Ruvu Shooting waliweza kuyafanya na kuweza kufunga mabao matatu kipindi cha kwanza, ambapo bao la kwanza lilifungwa dakika ya 17, bao la pili likafungwa dakika ya 36 na bao la tatu likafungwa dakika ya 44. Mpaka dakika 45 zinakamilika, Ruvu Shooting wao walikuwa bado hawajaweza kuona lango kwa kipindi cha kwanza, lakini mchezo ukaja ukabadilika kipindi cha pili na tukaona kwamba Ruvu Shooting waliweza kurudi vizuri na kuweza kutengeneza mashambulizi mazuri na ambayo yameweza kuleta bao moja ambalo lilipatikana dakika ya 70. Na ndani ya dakika 45 hizo tunaona Ruvu Shooting waliweza kupiga jumla ya kona 5 na Simba walipiga jumla ya kona 8. Na kwenye moja ya bao ambalo lilifungwa na Simba siku ya leo lilifungwa kwa pasi ya Bernard Morrison ambaye yeye alipiga kona ambayo ilikutana na Kagere ambaye alipachika bao na kufanya aweze kupachika bao la kwanza, ilikuwa ni dakika ya 17. Na Pablo, kocha mkuu wa Simba, jukumu la kupiga mipira ile iliyokufa tunaona kwamba ameweza kumwachia Bernard Morrison kwa sababu asilimia 80 ya kona na ile mipira ya faulo alikuwa anapiga Bernard Morrison. Na kipindi cha pili Mohamed Hussein naye pia aliweza kupewa hilo jukumu kwa kuweza kupiga mipira ya faulo. Rekodi nyingine ambayo imeweza kuisha na kuandikwa leo siku ya leo ni Nyota wa Simba Erasto Edward Nyoni kuweza kukosa penalti yake ya kwanza kwa msimu wa 2020 na kwa msimu wa 2021 22. Kumbuka kwamba msimu huu Simba imekosa penalti mbili. Penalti ya kwanza ilikoswa na John Raphael Bocco, ulikuwa ni uwanja wa Karume wakati walipocheza na Biashara United Mara. Alafu leo ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Penalti ilisababishwa na Kibu Dennis ambaye yeye aliweza kuchezewa faulo ndani ya 18 na mwamuzi akaweza kutoa tuta. Tuta liliokolewa na Mohamed Makaka ambaye aliweza kufanya kazi yake kwa umakini na mpigaji alikuwa ni Erasto Nyoni. Na pia kingine tunaona kwamba kadi ya mapema zaidi kwa Simba leo, kadi ya njano ya mapema imepatikana kupitia kwa Bernard Morrison. Dakika ya 5 aliweza kuonyeshwa kadi ya njano. Na pia tumeona leo Pablo ameweza kumwanzisha kwa mara ya kwanza beki Gadiel Michael kwenye kikosi cha kwanza. Na pia kikosi cha kwanza ambacho kilianza leo 90% walikuwa ni wale wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita na hakukuwa na ingizo jipya ambalo lilikuwa limeanza. 90% zaidi ya mmoja tu ambaye alikuwa ameanza alikuwa ni Kibu Dennis na aliweza kumaliza dakika 90. Tunaona Pablo kaanza vizuri. Pablo ndo ameanza kazi yake kwa ushindi wa mabao 3-1. Alafu jambo jingine ambalo lilikuwa limeisha siku ya leo kwamba Kagere ameweza kutumia dakika 68, amefunga mabao mawili, ametoa pasi moja ya bao. Nikukumbushe kwamba Kagere huyo huyo alipokuwa chini ya Didier Gomes da Rosa aliweza kucheza mechi mbili. Ilikuwa ni dhidi ya Biashara United alitumia dakika 85 na Dodoma Jiji dakika 27. Kwa ujumla alitumia dakika 112 akafunga bao moja. Na baada ya Gomes kubwaga manyanga, Kagere aliweza kutumia dakika 100 chini ya Selemani Matola pamoja na Hitmana Tiel. Ilikuwa ni kwenye mchezo wa Coastal Union alitumia dakika 13 na mchezo dhidi ya Namungo alitumia dakika 18 na kwenye mchezo wa Polisi Tanzania alitumia dakika 69 na aliweza kufunga bao moja. Kwa leo mabao mawili ndani ya dakika 68 na ametoa jumla ya pasi mbili. Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa siku ya leo ya Novemba 19 mwaka 2021. Msimu wa 2021-22 unazidi kushika kasi, na kesho Novemba 20 vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara Yanga wenye pointi 15 baada ya kucheza mechi 5 wataumana na Namungo FC uwanja wa Ilulu. Dizo Click, Instagram, Facebook na Twitter. WhatsApp ni 0756028371. Imeisha.